Makubaliano baina ya klabu ya Singida Fountain Gate pamoja na klabu ya Yanga yameshakwisha kufikiwa, na hata upande wa mchezaji golikipa Beno Kakolanya amekubali kila kitu ili kusudi aweze kutua ndani ya klabu ya Yanga. Na taarifa zinasema kuwa Beno Kakolanya anakuja kushika nafasi ya Metacha Mnata ambaye klabu ya Yanga haina mpango wa kuweza kuendelea naye kwa msimu ujao. Kwa hivyo wanamhitaji Beno Kakolanya aweze kukaimu nafasi hiyo, akiwa ni mmoja kati ya golikipa wazao watakaotoa msaada kwa Diarra endapo atasalia, kwa sababu Diarra pia ana ofa kutoka Kaizer Chiefs ambao wanamhitaji. Taarifa zote nimekuwekea hapa Jebison Paul TV. Kilichosalia kwa sasa klabu ya Yanga ni kuweza kukamilisha mambo madogo madogo, ikiwamo ni pamoja na mkataba. Wamekubaliana kuwa kipa huyo atasaini kandarasi ya miaka 2 klabuni hapo Yanga, na ada ya usajili, aina ya mkataba pia na maslahi binafsi ya mchezaji yataweza kuzingatiwa. Beno Kakolanya. Beno Kakolanya ana umri mdogo tu sana kwa sababu ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana. Ana umri wa miaka 29 ambaye alizaliwa Juni 27, 1994. Ni Mtanzania golikipa huyu, anatumia mguu wa kushoto. Kwa sasa anatumikia klabu ya Singida Fountain Gate ambayo jiunga Agosti 3, 2023. Katika transfer history yake ya kuhama vilabu hajacheza sana. Tunakumbuka kuwa alianzia Yanga, alivyotoka Yanga ndipo alienda Simba Julai 1, 2019 katika msimu wa mwaka 2010 katika msimu wa 19-20. Baadaye ndipo alipotoka Simba. Amedumu kwa muda mrefu ndani ya klabu ya Simba, ndipo 2023-24 alijiunga na klabu ya Singida Fountain Gate, ambapo hapo sasa ana mambo yanazidi kuwa mazuri kusudi aweze kurejea katika timu yake ya hapo mwanzo alipoanzia klabu ya Young Africans. Nimejaribu kutafuta muda lakini nimejaribu kutafuta ni wakati gani ambapo alikuwa akitumikia klabu ya Yanga, sikufanikisha, lakini mambo ni mazuri na kujuza mengi. Naitwa Jebison Paul, tukutane muda na wasaa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi.